Na mimi upo mzima kabisa, na mimi nipo mzima wa afya, lakini katika siku ya leo nimekuja kukuelekeza kitu kizuri sana, kitu amazing, the best. Okay, unajua ni nini? Tushapitia sana kwa kutumia maiki mbovu, tushatumia maiki mbovu za kila aina na tukahaso mpaka tukafanikishwa namna ya jinsi gani tuweza tukafix tatizo hilo kuonekana kwamba nyimbo haziko sawa. Hilo tatizo mimi nalishalikataa kabisa. Bana, nishatumia maiki nyingi sana, maiki za mchongo nyingi sana yani, mpaka maiki za kubumba mimi mwenyewe nishawahi kuzitumia. Ina maana kumbe hapa bado zipo idea zangu ambazo nilikuwa nazitumiaga kupata vocal nzuri sana, vocal yenye ujazo, kiasi kwamba mtu akisikiliza anaiona kazi iko vizuri, yani ananipa marks zangu pale, okay? Unaweza kutumia mic zingine, mtu akisikiliza hivi anaweza asikuelewe yani. Kwa hiyo hatutaki hiyo, tunataka tupate ule uafadhali, lakini sio kwamba tutaifikia ile mic yenyewe load au zile mic kubwa. Hapana, tunataka tu fix tu baadhi ya matatizo, yani tupate nani usikivu wa vocal yetu, tupate vocal nzuri yani. Okay, lakini kabla ya yote naomba niseme na watu walionifikia katika siku ya leo kwenye channel yangu hii ya Jifunze Mix. Wewe kama umefika mara kwanza na hii channel ya Jifunze Mix, kama afu ni producer, mbona naona kama inakuhusu hapa channel. Kwa hiyo cha kufanya pale ni kusubscribe tu. Baada ya kusubscribe unagusa alama ya kengele tayari kabisa hapo. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, na ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload hapa vipindi kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix. Upo na mimi Daizo Jasper katika channel yangu. Okay, tunafanyaje sasa? Hizo mic mbovu hapa nimetumia mic moja sana ya mchongo yani. Sijui nikuonyeshe, sijui utanicheka. Haina noma, ngoja tuikaushe tu hiyo. Nikapata vocal hii hapa.
Ulimpigania Samweli katika pango la simba. Wa, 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 wa. Wa, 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 wa.
Okay, hiyo ni mic ya mchongo kabisa ambayo mimi naijua ni mic mbaya. Yaani katika mic mbaya hiyo ndo ya mwisho. Au vipo vitu ambavyo nimevitumia. Kitu cha kwanza, unatakiwa uzingatie kwenye hii hapa gain ambapo mic inaingilia hapa. Unaona nikiongea hivi, chuma kina sound yani, unaona? Vitu vina sound yani hapo. Kwa hiyo hapo ndio tunatakiwa tucheze napo sasa hapo ili tupate kitu kizuri hapo. Ngoja kwanza ni kuna malonya lonye hapa, ngoja niweke mambo sawa. Okay. Kuna vitu hapa vinanisumbua kidogo. Okay. Yeah, twende kazi. Kwenye hizi hapa gain hizi, wakati una record, ina maana hiyo nani ya mic yako inatakiwa kabisa iwe imeshuka namna hii hapa. Wakati mimi nilikuwa na rekodi gain yangu ilikuwa hivyo. Unaona ilikuwa ina sound hapo. Kwa hiyo wakati tuna rekodi lazima isound maeneo haya hapa ili upate kitu kizuri. Okay, baada ya pale sasa ukapata mic, yani mic vocal yako ipo hivi.
Ulimpigania Samweli
Zipo plug ambazo zitakufanya uifanye vocal isikike vizuri hata kama ikikaa kwenye beat. Bila kupoteza muda, twende tukade group letu afu then tutakuja maeneo haya hapa. Lakini kabla ya kufika huko, kwenye hii hapa track tu hii hapa lazima uweke kitu ambacho kinapatikana. Nilikuwa na plug yangu ambayo nilidownload inajitegemea. Sasa nimeona nikifundishia hiyo plug kuicompress vocal iwe kubwa na iwe yenye ujazo, niona watu nitawapa changamoto sana, kwa sababu wangejiuliza waipate wapi hiyo. Kuna baadhi wengine hawawezi kulipia hizi hapa plug, kwa hiyo inakuwa changamoto. Sikiliza wakati nikiwa nimewasha hii hapa, utakuja hapo uchukue clip cap clap hii hapa, afu iplay usikilize.
katika pango la simba. Wa, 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 wa.
Nikinyuti hapa, afu baadaye tukasikiliza.
Ulimpigania Samweli katika pango la simba.
Nikiwasha, hicho ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase, lakini ukiitaka na yenyewe ambao inajitegemea ni cheki tu tuweze kufanya biashara kwa uzuri kupendeza, na kuja na buku tano tu iliyojitegemea kabisa na kupa hiyo plug. Hiyo plug inaweza kukusaidia kuchange. Kwa mfano unaweza ukabadilisha ukachukua sound ya mic kubwa, kwa mfano kama Rode, ya unachukua sound kama hizo. Yaani inakuletea mic uchague kama mimi nataka nichukue ya Rode hapa, unapata kitu kama hicho hapo. Lakini baada ya kuwa tumemaliza kufanya hapa, kuna kitu ambacho tutakuja kukifanya tena hapa. Tutakuja tuchukue kitu hiki hapa, Vocaloid hii hapa, tutachukua Vocaloid hii hapa. Kwa nini nimechukua hii hapa? Twende kazi.
Wa, wa, wa,
Utaipiga fast hapa, lakini utakuja uchukue preset ya small slide hii hapa,
Wa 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 wa.
utakavuta namna hii.
Ulimpigania Samweli katika pango la simba.
Hiyo itakwenda kusaidia zile vocal ambazo zilikuwa zinazidi sana. Kwa mfano kama hapo unaona na zinawekwa level moja, unaweza unakuta kabisa vocal yako imetulia yani. Ndio tuseme tumemaliza vocal yetu kuiandaa pale, njoo tuimix sasa huku. Kitu cha kwanza hapa mimi nitakuja nitumie compressor chap chap tu hapo bila kupoteza muda. Nitachukua Ala Vox Stereo, nitakuja nichukue preset ya hii hapa, afu then
Wa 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 wa.
nitaweka namba 7 hapo.
Ulimpigania Samweli katika pango la simba. Wa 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 wa
Okay, vocal yangu naona inaanza kutulia hivyo, nitakuja nichukue tena kitu kingine hapa, Ala Vox Stereo, nitaicompress.
wa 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 wa. Ulimpigania
Nitakuja nitoe maeneo ya bass kutumia equalizer inayopatikana kwenye Cubase.
Samweli katika pango la simba. Wa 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 wa.
Nitakuja nichukue kitu kingine hapa,
Pigania Samweli
de-esser, nitoe zile S. Then nitakuja niweke kitu hapa kingine chapu chapu tu. Nitakuja niweke hiki hapa, nitamute hizi hapa maeneo haya hapa, nitazima hizi. Okay, nitazima hizi kama kawaida. Okay, tunasikiliza.
katika pango la simba.
Nitaongeza kitu cha mwisho hapa, nitaweka kitu hiki hapa. Okay, na tutasikiliza.
Wa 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 wa. Ulimpigania Samweli katika pango la simba.
Nitakuja nitengeneze effects. Kwenye hii effects nitakuja nichukue kitu kimoja hapa ambacho kinaitwa reverb, lakini baada ya kuweka reverb nitaingia tena kwenye hii effects, nitakuja nichukue kitu kingine hapa ambacho kinaitwa compressor. Baada ya kuchukua compressor sasa tutakuja tusend vocal yetu huku tuione jinsi inavyokuwa kubwa na jinsi inavyokuwa soft. Okay, nitaipa full kabisa hapa. Then nikiplay tu hivi
Wa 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 wa. Ulimpigania Samweli katika pango la simba. Wa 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 wa.
mpaka pale sina la ziada, naomba nikutakia siku njema, tukutane katika vipindi vingine. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Ebana, ulikuwa na mimi Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Sina la ziada. Kwa wale ambao wanahitaji kujiunga kwenye group letu la maproducer, basi wanicheki kwa namba inayopita pale. Lakini pia wanaohitaji plug na preset za mix na wanaohitaji kufanyiwa mix na mastering katika nyimbo zao, basi nawakaribisha waweze kunicheki. Lakini pia wale wanaohitaji FL Studio, vinanda vya FL Studio, ma Nexus, ma Canvas, ma Purity, ma Hypersonic, manini hayo, basi unaweza kunicheki kabisa, ma Lolis, ma drums, unaweza kunicheki kwa namba yangu hapo. Sina la ziada.